Chuki ni kitu ambacho huwezi kukimbia, hata huyo ambaye anipendi naye kuna mtu ampendi. Kuna watu wengi tu hawampendi wala nini, umeona? Kwa hiyo mimi kitu kikubwa kwenye career yangu ya muziki ambacho nilikuwa nimeamua kudeal nacho ni career yangu, muziki wangu na biashara yangu ya muziki. Kwa sababu mimi ujue ni tofauti kidogo na rappers wengine. Rappers wengine wanarap, mimi nafanya biashara ya muziki. Umeona? Kwa hiyo nataka utofautishe hapo mtu tu ambaye anarap na mtu ambaye anafanya biashara ya muziki. Mimi nafanya biashara ya muziki. Kwa hiyo muziki wangu unaniingizia hela, mashabiki zangu wanapenda kitu ninachokifanya. Vitu vingine vyote yani mimi siwezi kuviangalia kwa sababu sio biashara zangu. Umeona, biashara yangu ni muziki ambao naufanya na naufanya katika ubora wangu, yani umeona. Kwa hiyo yeah, cha msingi yani ni mimi zaidi, kwa hiyo kuliko mtu mwingine kumfikiria mtu mwingine ambaye anasema labda hakupendi au nini. Hivyo ni vitu vya kawaida tu duniani, yeah.
Wanaorap uliwahitaji pia wakujibu kwenye session 6 yako, lakini kwa uchache sana walitokea. Ili ashiria vipi? Wanakuogopa ama ni vipi?
Siamini kama watu wananiogopa, lakini nafikiri mimi niliwa challenge watu na watu ambao wamefanya ni vizuri, nimeona watu wamefanya vitu na nini, lakini mwisho wa siku ni challenge tu kama challenge zingine. Hip hop ya bongo waga inakuwaga imelala sana, hatufanyi zile, unajua utaamka utaona sijui Alikiba kamsema hichi, Diamond kamsema hichi, sijui nani Harmonize kafanyaje, sijui nani kafanyaje, lakini kwenye hip hop ni ngumu sana kuona hivyo, watu wamepooza, yani hawezi kufanya kitu chochote. Kwa sometimes unachangamsha tu, lakini kikubwa ni kujua tu kwamba mimi ninachokifanya nakifanya mimi tu na watu wengine hawezi kufanya.
Ebana, moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi tunapenda ni kuona mziki wa msanii husika kama shabiki yetu ukikua kwa ukubwa wake. Na moja kati ya sifa ambayo inaweza ikamfanya msanii kukua kwa ukubwa wake ni yeye kufanya collab au features na wasanii wengine wakubwa wa nchi za nje. Na hapa kwa sababu tunaongea na Young Lunya ambaye huyu ni moja kati ya wasanii wanatoka kwenye label kubwa Afrika ya Sony Music, na pengine tulivyoona kwamba yuko signed pale, kuna namna ambayo tulikuwa tunategemea yeye kumuona akiwa kwenye kolabo kubwa na wasanii wakubwa wakubwa wa nje, inawezekana wa Afrika au duniani kwa ujumla. Lakini uzuri ni kwamba bana, producer wetu alipata nafasi ya kuzungumza na huyu ni Seven Mosha ambaye ni msimamizi wa kampuni ya Sony Music Africa upande wa Afrika Mashariki, na moja kati ya jambo ambalo aliongea ni kuhusiana na kwamba lebo kama lebo haihusiani sana na kwamba sisi leo hii kumtafutia kolabo za nje kwa msanii wao, lakini kikubwa anachotakiwa kukifanya ni yeye kutengeneza connections na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa kwa Young Lunya hii imekaje kaje, ni kweli ama tu ni kwamba kwa sababu kuna namna ambayo kama inaonekana Seven ametumia, yani kama like hizo lawama zisije kwetu sisi bana, sisi hatuna lawama hizo, ni msanii mwenyewe ambaye anatakiwa atengeneze hizo connections na misho zingine kama hivyo hapo, ili yeye apate collab za wasanii wa nje.
Yes, ni kweli record labels kazi yake sio kumtafutia msanii collab, umeona? Collab mimi mwenyewe naweza nikatafuta collab, lakini as long as uko Sony kuna vitu kidogo vinakuwa rahisi. Wao wanaweza kwa insist, yani kwa mfano, yani naweza nikatuma wimbo wangu Sony and then kama kuna msanii anafanya kazi Sony, mimi naweza nikafanya naye nikapata yeye akapata kusikia wimbo wangu kirahisi, yani kumfikia, umeona? Tofauti na ningekuwa labda mwenyewe nisingeweza kwa kuna urahisi ambao upo, lakini sio kama eti wao wanaweza kukutafutia na nini. Collaboration zipo ambazo nimefanya za international na zingine wao ndo wameniletea, umeona. Kwa hiyo wanavyosema hawafanyi, sio kama hawafanyi kabisa, hawafanyi kwa sababu sio kazi yao hiyo, lakini ikitokea wanaweza kukuunganisha na kuconnect, na mpaka sasa hivi washani connect na wasanii kama 4 5 wakubwa duniani.
Ya nani?
Na siwezi kuwataja sasa hivi, nakuja hapo, kwa hiyo utaona majina pale.
Si
Yeah.
hapa kwenye album mzee wangu, na nimewaza kwa ukubwa sana mimi. Una ndo albamu ya kwanza eh? Uko vipi? Pressure iko vipi? Unatamani kufanya vitu gani?
Natamani sana itoke, natamani sana kujua watu wataipokeaje albamu yangu ya kwanza. Kiukweli nimetulia kutengeneza kitu kizuri sana, nimetengeneza I think itakuwa moja kati ya album bora sana za hip hop kwa kutokea hapa Tanzania na East Africa pia kwa ujumla, hata Africa pia, kwa sababu kuna collaboration kubwa sana kutoka nje ya Africa na ndani ya Africa, umeona. Kwa hiyo yeah, I'm so excited kiukweli, natamani sana itoke hii album.
Yeah.
Sawa, mimi nadhani bana hii ni exclusive ametupa kwa sababu mwisho wa siku sisi tulikuwa tuna shauku ya kujua kwamba imekuwaje kuwaje na makolabo, lakini this time around ametuambia kwamba anakuja na album yake na huenda mle ndani kukawa na feature nyingi sana ya wasanii wa mbele. Japo bana nyie wasanii mnakuwaga mnatupa sana hizi hopes, alafu mwisho wa siku mimi sasa hapa naongea kama shabiki mnatupaga sana hizi hopes, kuna mambo mengine yanakuja makubwa makubwa, alafu mwisho wa siku tunakuwa disappointed. Oya Lunya, ni kweli jamani kwamba hizi zitakuwepo hizi features? Hey. Si tutakupiga bana. Kuna namna sisi mashabiki tunaweza tusikuelewe baadaye kama kutakuwa hamna collab kweli za wasanii wa nje. Sawa bana, ni hayo tu kupitia 255 nchi ya Mama Kizimkazi, ambalo tuko na story kuhusiana na Mbuzi Young Lunya, lakini pia napo Flat Yami, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Na this time around bana, tunakwea pipa, tunaanza zetu Mamtoni kujua leo abroad kuna nini.